Hakika mimi nilitegemea kwamba nakwenda kuchukua kikombe hichi kwa sababu mara nyingi sana nimekuwa nikikutana naye. Njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu, bana nataka nimpe zawadi ndugu yangu.
Okay.
Wao ni miongoni mwa watu waliokuwa wanakula kifurushi. Sasa leo nimembebea kifurushi ndugu yangu. Kula bwana, kifurushi kimejibu.
Kimejibu.
Mwenye haki ya kula kifurushi ni mimi kwa sababu ni mara ya tano na kufunga na kwenda kula kwa sababu ya mara ya sita. Kula ndugu yangu kifurushi.
Lakini ile ili nipate nguvu na mimi.
Ubarikiwe sana. Muombe dua Engineer Hersi.
Engineer Hersi miaka 200.
Miaka?
200.
Ila ukianguka tambeba nitaondoka naye.
Hapana.
Huu ni bodyguard wangu jamani.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Dar es Salaam Young Africans, nini siri ya mafanikio? Mafanikio yetu sisi yanasababishwa na namna ambavyo viongozi wetu wamekuwa wamoja, wamekuwa wakipambana kwa pamoja. Yaani kiukweli mimi nimekuwa shuhuda kwa mara kadhaa ndani ya klabu pale na kwenda mara nyingi. Naona kumekuwa kuna umoja wa hali ya juu ambao huu umoja unawafanya Dar es Salaam Young Africans kufikia mafanikio. Unaweza ukaona wachezaji wengi ambao wameletwa ni wachezaji ambao sio wa mkopo, ni wachezaji ambao Dar es Salaam Young Africans wanatia hela. Umeelewa? Lakini unaweza ukaona ndugu zetu wanawadanganya watu kwamba unamleta Lushaina, unamleta sijui nani yule nani Maema sijui, umeona? Yaani ni wachezaji ambao taarifa tunazipata kwamba ni wachezaji ambao kwenye timu waliotoka hawana nafasi. Yaani unawachukua wewe kwa mkopo wachezaji ambao mtu mchezaji ana miaka miwili. Sawa ni mchezaji, lakini je, kulingana na timu yako wewe ambayo iko nafasi ya tano barani Afrika kwa ubora, una deserve kuchukua wachezaji hawa? Hapana. Kwa hiyo ukweli, yani wanachokificha katika uso wa wanasimba, ukweli unazungumza uwanjani.
Kizinga hapo kwenye uso hapo.
Angalia, subiri kwanza. Viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanaijenga timu kwa kuangalia jicho la mbali, na nikuibie siri, mchezaji unayemuona na quality amekuja huyu haendi kutafutwa tu na viongozi, lakini kuna ushirikiano wa baadhi ya wachezaji wetu. Kwa mfano Aziz Ki ameondoka, jicho lake lilimuona Mohamed Doumbia na kumwambia engineer, huyu mchezaji alikuwa anacheza Ulaya, ni vyema wanayanga wakawapatia ladha kutoka Ulaya. Amemwangalia kweli ni mali. Djigui Diarra screen protector, man of the match kwa siku ya leo, anakwenda kumwambia engineer Hersi kuna Lassine Kouma ni namba 8 moja hatari sana. Anaangalia jicho lile kweli, anamwangalia kweli Nouma, Lassine Kouma kweli ni mali. Anachukua anamleta. Angalia umoja uliopo kwa wachezaji, technical bench na watu wote. Unakuja kutusaidia sisi kutengeneza timu iliyokuwa bora. Niwapongeze sana viongozi wetu, technical bench kwa namna ambavyo wameanza kikosi.
Captain.
Hakika wametusurprise.
Captain.
Hakuna mtu aliyekuwa anajua kama Azizi Andabwile. Mimi naweza nikakuonyesha message kwenye group, kuna mtu mmoja mwanadada analia mpaka machozi, anaweka emoji za machozi huku akisema Azizi Andabwile la la, analia. Ni kama nilichomwambia pale, nilimwambia dada, ni mchezaji wetu, ni mali yetu. Kama unaifuatilia Dar es Salaam Young Africans, muangalie kocha wetu. Amekuwa Azizi Andabwile ni chaguo lake katika mechi nyingi anampa, na Azizi anampa kitu. Kwa hiyo huyu leo atakwenda kukuonyesha kile ambacho wewe huna ufundi nacho zaidi ya mwalimu. Leo kiukweli wana Yanga wote, mimi binafsi nimeamini wachezaji wetu wa Kitanzania wanaweza 100%. Nini kinawafanya wasifikie malengo? Nini kinawafanya wasifike pale ambapo wanatakiwa kufika? Wanatakiwa warudi nyuma wajitafakari. Mchezaji unatakiwa upate muda wa kupumzika, unatakiwa upate muda wa kurelax, ule kwa wakati, kila kitu kiende vizuri. Mchezaji upate vitu vyote hivyo, utamkuta kwenye michezo, utamkuta kwenye miziki singeli, anakwenda kuruka, anafanyaje, muda wa kula na kupumzika hawana. Kwa hiyo kiukweli Azizi Andabwile big up sana, bonge moja la kiungo.
Unataka kusema nini mtani?
Umetuonyesha mali.
Mimi nataka nimwambie ndugu yangu. Kweli alichokizungumza kwamba viongozi wanajificha kwenye uso wa mashabiki. Mashabiki wale ambao machawa. Hicho cha kwanza ambacho mimi nakipinga. Juzi Kizinga wewe shahidi, kwenye Yanga Day nilizungumza kwa Yanga hii tukileta timu lazima tufungwe.
Naam, nakumbuka.
Uliona nini?
Niliona quality ya wachezaji wetu, nikaona quality ya wachezaji wa Yanga.
Dokta,
Leo hii mfano mimi nilipozungumza vile, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba wakaanza kunivamia.
njoo kuna zawadi yako hapa. Kuna zawadi yako, njoo chukue.
Mpaka leo imenilazimu nije na bodyguard.
Njoo kaka samani.
Serious, nakuja kushangilia mpira sina amani, lakini nilizungumza nini? Nimezungumza fact, nimezungumza ukweli. Umeona leo hii inanilazimu nichukue mlinzi. Umeona natembea na bodyguard yani muda wote nalindwa. Kwa sababu gani? Nimeongea kitu cha kweli, basi wameanza kunivamia.
Bana samani.
Nimezungumza juzi kidogo tu wameanza kunivamia, lakini si sawa.
Bana salamu alaykum. Jamani, samani kidogo.
Sijui umenielewa?
Ndugu yangu huyu katika imani ni ndugu yangu sana. Dr. Mohamed Mo. Fimbo upupu. Bana na kifurushi hapa ndugu yangu.
Wewe ni ndugu yangu katika imani. Chukua hata kipande kidogo.
Ah, mimi hizi huwa silagi.
Aulagi.
Sasa hapo kwenye ushahidi tu.
Aulagi kwa nini?
Nashukuru kwa saladi ndugu yangu, lakini silagi.
Kwenye ushahidi tu mdogo.
Asante. Hii tumekuleteni kwa sababu kuna watu walijaza mashavu yao miogo, karanga. Eh bwana, wakawa wanatafuta namna ambavyo wanaweza kapokea kichwa au kutupiga. Kwa hiyo tumewaletea kifurushi ndugu yangu. Eh bwana.
Ah, kumbe kile kifurushi.
Hichi ndo kifurushi.
Basi ngoja nile.
Jamani, Dr. Mohamed anakula kifurushi.
Hebu ongeza namba.
Sisi ni ndugu viongozi wa Simba. Angalieni namna ambavyo watu wenu wanapata wanadhalilika.
Bodyguard wangu anataka kula pia. Bodyguard wangu. Paka anatembea na pesa.
Dr. Mohamed ni mtu mkubwa sana. Huyu ameenda mpaka jela, lakini leo hii anakula kifurushi. Kaenda lock up kwa sababu ya Simba. Fana undhubika mishurura mfusina misayatina amalina.
Kizinga, wameanza kuzungumza kwamba mechi iliyopita dhidi ya Bandari mlipata ushindi wa goli 1-0, lakini hii leo dhidi ya Mtani pia mmepata ushindi wa goli 1-0, kwamba ile Yanga ya makali ya kuanzia magoli 3, 4 mpaka 5 tayari imeshapotea.
Naam. Nimeongeza bana kifurushi cha Pacome kitamu hichi. Wewe. Bana, asante sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwalimu alisema mtakwenda kuiona Yanga tofauti na ile mlioiona kwenye matamasha. Na mimi nimeamini kwa sababu alificha silaha. Unaweza ukaona namna gani kuna wakati tumewanyanyasa sana. Na hili niwaambie, tuheshimu mpira, kwa sababu ukiangalia mwalimu wa klabu ya Simba Fadlu alizungumza maneno kwamba sisi ndo tutakuwa na pressure kwa sababu tuna benchi ya ufundi ambalo ni wageni, si ndio? Lakini tujiulize mimi na wewe, Fadlu amekuja hapa akiwa ni mgeni, mpaka sasa hivi ashakuwa mwenyeji. Ni mwenyeji. Tangu amefika mpaka sasa hivi amepokea kichapo mara 4 mfululizo. Namtabiria mabaya. Simuoni Fadlu akifika mbali kwa sababu inasemekana aliomba yeye afanye usajili. Lakini usajili aliofanya ni usajili wa uongo kama nilivyosema mbele ya macho. Ni usajili wa uongo. Katika maisha yote ya mpira kwa watu ambao wana akili na uelewa, timu imekufikisha wewe hatua ya fainali katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Ni timu bora ile. Timu ni ngapi barani Afrika? Nyingi, lakini wewe umefika. Tena umefungwa na timu bora kwa goli moja. Sio, umeelewa? Unafukuza kikosi chote kile, wachezaji wote wanaondoka.
Pale ndio walipofeli.
Walipofeli ni hapo, na sio tu hapo. Wanatakiwa wajifunze, kujifunza sio dhambi. Angalia Engineer Hersi, kutokana na namna ambavyo wanaiendesha klabu ya Dar es Salaam Africans. Imekuwa ni klabu ambayo ni kivutio barani Afrika. Timu nyingi zimekuwa zinakuja kutaka kujifunza namna ambavyo Yanga inaendesha, hususan hata kwenye mifumo ya wanachama. Unaweza ukaona ni mifumo bora sana. We nani upo hapo Kariakoo usije kujifunza ndugu yangu? Hata usipokuja mchana watu wanakuona, njoo hata usiku. Muombe Engineer Hersi, kipenzi cha watu. Nataka kuja kujifunza, atakufundisheni namna uendeshaji. Kitu kingine, Engineer Hersi anatoka hapa na kwenda kusoma Marekani, Miami kule. Arafati anatoka na kwenda kusoma. Wote wanaenda kusoma namna ya uendeshaji. Sio, umeelewa? Ndio maana ukiangalia hapa kwenye mkono wangu kuna Engineer Hersi, huku pembeni kuna Arafati. Hawa ni viongozi bora, walikwenda kusoma. Leo hii mafanikio yake ndio haya. Tuwaombe na wao waende wakasome. Hawa watu mnaowaongoza hamjui kinachowakuta huku, wanapata shida. Wengine unakuta mtu ni baba wa familia, mkewe ni shabiki wa Simba. Mimi ninavyokuambia, kama umeoa, kuna mtu mmoja anaitwa Official Mume Silva, wengine tunapenda kumuita 64 kipaji 69. Huyu Silva naamini mimi ninavyoamini siku ya leo, kama hajakwenda kula hotelini kwake hali mke wake shabiki wa Simba, hii ndo adha wanayoipata. Nilimwambia ndugu yangu mtoto wa Kiislamu, ongeza mke wa pili. Ili mechi kama ya leo ukitoka hapo wewe unamwacha mama na watoto wake, wakama watalala njaa walale. Wewe nenda kwa mke wa pili alafu tafuta mtoto wa Yanga.
Yanga hii imeshindikana.
Imeshindikana, ndio maana wakasema Yanga hii unaifungaje? Aliyesema hivyo hakusema tu, alikuwa na jicho la kuona mbali. Kwa hiyo tuambie siri ya mafanikio yetu sisi ni namna ambavyo viongozi wamekuwa wakijenga misingi mizuri ya timu yetu. Ushawahi kusikia mchezaji analalamika njaa? Tofauti na zamani. GSM imefikia hatua anakwenda klabuni. Nikwambie tu kweli, wallahi ladhimu. GSM anakwenda klabuni katika klabu ya Dar es Salaam Africans. Anakwenda kuangalia mazoezi, we shahidi. Mara mwisho Engineer Hersi yuko katika fainali za CHAN. Anafanya mazungumzo na rais wa FIFA, wanajenga mpira wa dunia na Afrika, akiwa na rais wa shirikisho la mpira barani Afrika, wakijenga mpira wa Afrika. Makamu wa rais Arafati tuko naye bandarini pale kwenye ufunguzi wa wiki ya mwananchi. Tunatoka hapo, mkurugenzi Ibrahim Samuel, muuza matofali mashuhuri, Anafanya shughuli ya kuuza matofali jijini Mbeya. Umeelewa? Ali Shabani Kamwe naye yuko kwenye ufunguzi. Sio, umeelewa? GSM amekwenda Avic Town kuangalia mazoezi, anakalia kiti cha plastiki. Tajiri huyu anainuka kumpa mkono Mohamed Hussein na wachezaji wengine. Hawa watu wana umoja. Sio, umeelewa? Ni umoja wa hali ya juu. Bosi anakwenda mazoezini. We tajiri yako nani? Tajiri yako yuko wapi?
Kizinga,
Viongozi wako wako wapi? Hawaendi hata kuiangalia timu. Timu ikisafiri ya Simba hiyo, mimi nakwambia ukweli. Waangalie watu wanaokwenda. Mwenyekiti unaweza usimuone amekwenda, lakini viongozi wa Yanga wote timu inakokwenda wapo. Umeona wameenda Rwanda kule, si ndio? Amekwenda mpaka mwanamama anaitwa Zayana. Wewe unamjua Zayana? Zayana mtu na nusu, mimi nakwambia wengi hamumjui, lakini Zayana mmoja.
kwa siri ya mafanikio ya Yanga ni uongozi.
Uongozi Zayana mmoja, Zubeda 200. Zayana huyu ni Zubeda 200. Wewe hujui kazi ya Zayana.
Kizinga, mna siku nne ambazo zimesalia.
Anaupiga mwingi. Naam.
Siku ya tano mnakwenda kutupa karata ya kwanza hatua ya awali dhidi ya Wiliete Benguela kwenye michuano ya kimataifa.
Naam. Naam.
Unaiona Yanga hii kwenda kufanya zaidi ambavyo mmefanya juzi na hii leo?
Yes, naiona Yanga hii ikienda kufanya maajabu. Tena kule tunakwenda na slogan yetu ile ile tunapiga kichwani. Kwa sababu ile neno kupiga kichwani tulikuwa ni yeyote anayekuja, sisi tunapiga kichwani. Japo kuna watu walishobokea dundo, lakini na wao leo wamepigwa kichwani. Umeelewa? Kwa hiyo tunakwenda kupambana na hiyo timu, wachezaji watakuwa wamechoka kwa sababu mechi ya dabi sio ndogo, ni mechi ngumu, lakini tumepata matokeo. Watapumzika kidogo, watakwenda ukubwa wa Dar es Salaam Africans. Kikosi ni kipana. Mwalimu ataangalia namna ya kufanya, watafanya recovery na nini, mwisho tutacheza. Kikubwa tu tunaanzia ugenini, tunakuja kumalizia nyumbani. Watapata muda mzuri wa kupumzika, tutawashona, tutawapiga na hatimaye tutafikia malengo yetu.
Pazia la ligi kuu rasmi sasa tumelifungua na mchezo wenu wa kwanza utakuwa dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ya ni kweli tumefungua mchezo wetu utakuwa wa kwanza ni dhidi ya Mtibwa Sugar katika Benjamin Mkapa, eh? Yes. Tutawakaribisha. Mwendelezo ni ule ule. Kikosi ya kupiga kichwani kwa sababu timu imeandaliwa vizuri.
Kupiga kichwani.
Timu imeandaliwa vizuri, viongozi wametuandalia timu safi, inafanya vizuri. Shehe, nimewaambia mimi na mwalimu wa mazoezi, coach fitness. Ni mwalimu ambaye ni kijana, ana uwezo wa kuzunguka na wachezaji raundi hata 50 huku akiwafundisha, akiwaelekeza mwanzo mwisho. Mchezaji akitoka jasho linakauka linarudi, na yeye mwalimu hivyo hivyo. Angalia mwalimu coach fitness wa Simba